Zamani za kale alikuwepo mungu Dagon ambaye alikuwa na umbo la samaki na aliabudiwa na wapagani. Sanamu la mungu la Dagon lilivalishwa kofia ya kichwa cha samaki aliyeachama juu, ikiwa ni ishara ya kumeza kila fundisho linalotoka juu mbinguni kwa lengo la kuficha ukweli. Siyo kwamba ibada kwa mungu Dagon ilifutiliwa mbali na kutokomezwa. La hasha, ibada bado inafanyika katika njia iliyoboreshwa zaidi kiasi kwamba wengi hawajui. Leo kofia ya kichwa cha samaki aliyovaa mungu Dagon inapatikana kwenye maeneo mengi, ikiwa ni pamoja ndani ya nyumba za ibada. Lakini walikuwepo pia miungu waliovaa kofia za kichwa cha mbuzi au simba. Jicho linatumika kama alama ya mungu mkuu wa anga. Jicho linaloonekana kwenye noti ya $1 ya Marekani huwakilisha mungu Horus, aliyekuwemo pia mungu mke aliyepewa jina la Isis. Ingawa leo jina Isis linatafsiriwa kama Islamic State of Iraq and Syria, lakini ukweli ni kwamba jina hilo linatokana na mungu mwanamke wa kipagani aliyeabudiwa miaka mingi iliyopita. Hata hivyo, mungu Isis bado anaabudiwa leo ndani ya nyumba za ibada ambako wengi hawajui kama wanamwabudu. Isis alivaa kofia yenye pembe mbili za ng'ombe na katikati ya pembe kulikuwa na mduara unaowakilisha jua. Ingawa ni utambulisho wa mungu Isis, lakini leo kofia hii inatumika kama nembo zinazowakilisha taasisi mbalimbali, wakati taasisi ya Humanism hutumia nembo kama hii kama utambulisho wake. Shirika la runinga ya Hope Channel hutumia pia nembo hii kama utambulisho wake. Hapa tunaipata ibada kwa mungu wawili ambao ni mungu jua, yani Ra, na mungu mke, yani Isis. Baadhi wanaweza kuhoji inakuwaje nembo tu iwe na madhara kwa mtumiaji ambaye hana lengo linalowakilishwa na nembo au alama hizo. Iliandikwa, mtu huongozwa na kuamrishwa kwa kutumia alama. Illuminati walitumia piramidi au pembe tatu ilikuwa ikitumika kwa muda mrefu sana kama ishara ya imani kwa jua. Juu ya piramidi au wakati mwingine chini kumekuwepo na jicho linalowakilisha Lucifer au mlinzi wa ulimwengu wa milele na mambo yote ya wanadamu. Kanisa la kale la Babel lilikuwa limejichukulia ibada za mungu samaki kwa mapapa wa madhehebu mbalimbali. Katika matukio kadhaa wameonekana moja kwa moja kama wawakilishi wa mungu Dagon. Hivyo ilikuwa ni muhimu na ni lazima kisheria kwa dini zinazoabudu sanamu, hasa kwa mapapa. Wao lazima wavae alama ya mungu wanayemwabudu. Na itakuwa katika siku ile ya dhabihu ya Bwana nitawadhibu wakuu na wana wa mfalme na watu wote waliovaa mavazi ya kigeni. Sefania 1-8. Berosusi anasema kwenye picha ya Dagon, kichwa cha binadamu kinaonekana ndani ya kichwa cha samaki, wakati naye Layard anasema kwa suala la maskofu, kichwa cha samaki kinaunda kofia ndefu juu ya binadamu, wakati magamba yake na mkia unaonekana kama unaanguka chini ukiwa kama vazi kwa nyuma, ukiacha mikono ya binadamu na miguu inaonekana. Babylon na Nineveh, ukurasa wa 343. Katika hadithi za kale za Wababilon palikuwa na Oanesi, yani mungu wa mawimbi. Alikuwa na umbile la chura akiwa na kiwiliwili cha kichwa cha binadamu, lakini juu akiwa na kichwa cha samaki kinachoonekana kilichoachama mdomo wake. Mgongoni ni samaki mwenye magamba na mkia. Wasumeriani walimwita Ea, na kama Oanesi alikuwa nusu samaki na nusu binadamu, aliitwa samaki mkubwa wa mbinguni. Wafilisti walimuita Dagon, mungu samaki ambaye ametajwa kwenye Biblia. Kofia ya samaki Dagon ilivaliwa na makuhani wa Babel. Mapadri wa Dagon walivaa kofia sawa ambayo ilivaliwa na Saibele, ilionekana kama mdomo ulioachama wa samaki. Juu ya vichwa vya maaskofu alikuwa ni nusu samaki na nusu binadamu.
Dagon anatajwa katika Biblia takribani sehemu 8 zikiwemo vitabu vya Yoshua 19, 27, kisha ukizunguka kuelekea mawio ya jua mpaka Beth Dagon, nao ukafikiria hata Zabuloni, tena mpaka bonde la Iftael upande wa kaskazini hata Bethmeki na Neyeli, kisha ukatokea hata Kabuli upande wa kushoto. Waamuzi 16:23. Kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagon mungu wao na kufurahi, kwa maana walisema, Mungu wetu amemtia Samsoni adui yake mikononi mwetu. 1 Samueli 5:2, 3, 4, 5, 7. Wafilisti wakachukua sanduku la Mungu wakalitikia katika nyumba ya Dagon, wakaweka karibu na Dagon. Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagon ameanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakaitwa Dagon, wakaisimamisha mahali pale tena. Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagon ilikuwa imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dagon na vitanga vya mkono yake vyote viwili vimekatwa, viko vimelala kizingitini. Dagon ikasalia kiwiliwili chake tu. Kwa hiyo makuhani wa Dagon na mtu yeyote aingie vyumbani kwa Dagon hawakanyagi kizingiti cha nyumba ya Dagon huko Ashdodi mpaka leo hii. Kisha hao watu wa Ashdodi walipoona ilivyokuwa, walisema, hilo ndilo sanduku la Mungu wa Israel, halitakaa kwetu, kwa maana mkono wake ni mzito juu yetu na juu ya Dagon Mungu wetu. Mambo ya Nyakati 10:10. Wakaziweka silaha zake nyumbani mwa miungu yao, wakikaza kichwa chake nyumbani kwa Dagon. Kofia yenye pembe mbili juu inayovaliwa na mapapa wa madhehebu mbalimbali anapokaa kwenye madhabahu na kupokea heshima kutoka kwa makardinali ni kofia halisi kabisa iliyokuwa ikivaliwa na makuhani wa mapadri wa Dagon. Samaki, mungu wa Wafilisti na wa Babel. Kwa nini mapapa wa madhehebu tofauti wanavaa kofia yenye mdomo wa samaki aliyechama mdomo? Ukweli ni kwamba kutokana na historia ya kale, mungu samaki wa Babel aliyeitwa Dagon ndiye aliyekuwa anaitwa Nimrodi. Wasomi wengi wamekubali jina la ibada ya Dagon ilikopiwa kutoka Babel. Kwenye ibada zao katika kumwabudu Dagon, makuhani wa dini ya kipagani walivaa vazi ambalo liliundwa kutokana na samaki mkubwa. Mfumo maarufu wa kuabudu huko Babel ulikuwa ni kwa mungu Dagon, baadaye aliitwa Iklith au samaki. Zama za Wakaldayo, mkuu wa kanisa alimwakilisha mungu Dagon. Alikuwa anahesabika asiyeweza kufanya makosa na alitangazwa kuwa ni mtukufu. Mataifa yaliyotawaliwa na Babel yalipaswa kuibusu pete na viatu vya mfalme mungu wa Babel. Nguvu ile ile na vyeo sawa vinadaiwa siku hizi vinatumika na Dalai Lama wa dini ya Budha na Papa. Mavazi ya wapagani ikiwemo kofia ya samaki na vazi kama joho vya miaka ya kale vilivyovaliwa na mapadri wa Dagon, siku hizi vinavaliwa na maaskofu, makardinali na mapapa wa sasa. Kulingana na hadithi za Wamisri, wakati mahakimu walipomkuta Nimrodi na kosa la kuiharibu dini ya Adamu, walimkata mwili wake na kutupa vipande vyake mto Naili. Ilisemwa kwamba samaki akala moja kipande hiko na akabadilika umbile lake. Baadaye Isis, yani Semiramisi, alikuwa akivua samaki pembezoni mwa mto Naili, akamvua nusu samaki nusu mtu. Kiumbe huyu wa Naili aliitwa Dagon au Nimrodi, aliyerudi kuwa hai, na Dagon ni utambulisho wa Nimrodi, yaani Babeli ya kale aliyoifufua dini ya Freemasons. Aliibuka majini kama nusu samaki nusu binadamu. Wababel wanaamini kwamba alama ya Mungu aliye nusu binadamu nusu samaki ni tukio lililotokea kutoka bahari Erythraean na kusimulia Babeli za siku za mwanzo za historia yake. Uwakilishi wa umungu Samaki huyu alipatikana pia kwenye masanamu ya mji wa Ninewi. Mungu Dagon na Wafilisti alikuwa pia na tabia sawa na kama ya yule ya Babel. Ibada ya Dagon pia iliathiri ulaji na chakula cha binadamu hapo kale. Hii inaweza kuelezea siri ya kwa nini baadhi ya madhehebu wanakwepa kula samaki siku zote isipokuwa siku za Ijumaa tu. Kwa sasa wanatekeleza ibada za kale za kipagani za kumwabudu Mungu Dagon. Kama ilivyo kwa ibada za kuabudu kwake, wote tunafahamu kutoka katika maandiko ya kale kwamba kwa sababu za kidini Waasiria wengi walikataa kula samaki, tabia zao ambayo yoyote anaweza kuiunganisha na ibada za Mungu samaki. Hadithi za Dagon zinakwenda kale na kueleza jinsi kundi la miungu walioshuka kutoka juu mbinguni na kuja kuwafundisha watu waabudu wa Dagon kuhusu unajimu. Miungu hawa waliitwa samaki watu, wakilinganishwa na pombo watu kwa uwezo wao wa kuvuta hewa kama binadamu, na pia kujua kwamba Dagon alitumia alama za Ark na Wamisri kama alama ya uzima. Siku hizo za kale kanisa lilichukua utamaduni huu wa Nimrodi. Kofia ya Papa, joho lenye umbo la samaki kama yale ya mapadri wa ibada za samaki Dagon. Kofia ya Papa pia imepambwa na alama za miungu Satan. Satan anaitwa pia nyota ya Daudi au muhuri wa Solomon, ambao ni baba wa Babeli wa zamani wa Nimrodi. Pia ulitumiwa na kabila la Dagon, ambao pia Mungu aliulaani na kuuita nyota ya Molak au Rimfam, mungu ng'ombe ambaye Nimrodi alimwabudu. Pia akawapeleka wa Israel kuwa mateka wa Babel kwa sababu ya hili. Pia aliharibu hekalo la Solomoni. Shetani wa kipagani Dagon alikuwa ni mungu samaki, alikuwa ni mungu wa nafaka. Kijana wake aliitwa Baal wa kwenye Biblia katika Agano la Kale. Waebrania walijitolea divai, ngano na mafuta kwa Mungu, lakini hasira ya Mungu ilikuwa juu yao kwa sababu waliabudu miungu yao ya uongo kama huyu Baal ambaye ni mtoto wa Dagon. Maana hakujua kuwa mimi ndiye niliyempa ngano, divai na mafuta na kumwongezea pesa na dhahabu walivyomtumia kwa ajili ya Baal. Hosea 2:8. Sanamu la Baal la Wafilisti ni la mtu mwenye ndevu nyingi na mwenye nguvu. Tunaweza kuona picha za binadamu huko Washington DC au wenye masikio ya ngano katika nywele zao. Mafundisho ya siri yanaeleza kwamba Baal aliuawa na mungu wa kifo na baadaye aliamshwa. Nabii Eliya aliwafanyia dhihaka waabudu Baal katika mlima wa Karmel. 1 Wafalme 18:27. Ikawa wakati wa dhuhuri, Eliya aliwafanyia dhihaka akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana mungu huyo, yaani Baali, au wanasafiri au labda amelala, sharti aamshwe. Sanamu lililoamshwa limewekwa katika mchanga wa pwani ya mto Potomac huko National Harbor in Prince George's County. Mwaka 2008 kampuni ya Peterson, wajenzi wa National Harbor, walinunua sanamu hilo na kulipeleka huko Washington DC kutoka Hains Point kwenye eneo lake la sasa. Wababel wanaamini kwamba alama ya Mungu aliye nusu binadamu nusu samaki ni tukio lililotokea katika bahari ya Erythraean na kusimuliwa Babel siku za mwanzo za historia yake. Uwakilishi wa mungu samaki huyu ulipatikana pia kwenye masanamu ya mji wa Ninewi. Mungu Dagon wa Wafilisti alikuwa pia na tabia sawa kama na yule wa Babel. Ibada ya Dagon pia iliathiriwa ulaji wa chakula kwa binadamu hapo kale. Hii inaweza kueleza siri ya kwa nini baadhi ya madhehebu wanakwepa kula samaki siku zote isipokuwa siku za Ijumaa tu, kwa sababu wanatekeleza ibada za kale za kipagani za kumwabudu mungu Dagon. Kama ilivyo Kwa ibada za kuabudu kwake, wote tunafahamu kutoka katika maandiko ya kale kwamba kwa sababu za kidini Wasiria wengi walikataa kula samaki, tabia ambayo yoyote anaweza kuiunganisha na ibada za mungu samaki.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.